Somo, nashukuru kwamba umetuelekeza pahala pengine katika tarehe ambayo tunaizungumzia. Kwenye kitabu chenyewe nyuma kule kuna maelezo yanasema kwamba kitabu hiki kinasimulia historia mpya kileo kuhusu vipi vyama vya siasa vilivyoanzishwa Zanzibar tokea mwanzoni mwa miaka ya 950 na vipi vyama hivyo na vyama vya wafanyakazi vilivyodai uhuru wa Zanzibar kutoka kwa balozi mkazi wa Uingereza na sio kutoka kwa mfalme Mwarabu ambaye alikuwa hana sauti mbele ya balozi wa Uingereza. Hii sentence hii somo nataka tufafanue kwa mujibu wa maelezo Bwana Khamis Abdullah Ameir, kwa sababu miaka yote picha ambayo imejengwa kwa hakika na ambayo imepelekea kutokea yanayotokea ni kwamba Zanzibar ilikuwa chini ya mtawala wa Mwarabu, mtawala Mwarabu sultani mgeni, na mapinduzi yalifanywa dhidi yake na dhidi yao, kwa maana watu wa jamii yake wenye asili ya Kiarabu na watu kama hao. Vipi kitabu hiki kwa upande mmoja na shakhsia ya watu wakina yeye mwenyewe Khamis Abdullah Ameir ambaye ni wa kabila la Almazrui Alhinai, wa mchanganyiko wa Kinyasa na wengine katika Umma Party, Babu Ali Sultani, Ali Mahfudhi na wengine na wengine ambao wote asili zao ni hizo hizo tunazozungumzia hapa, kinasema kuhusu hali hii.
Somo katika raha, kama nitatumia neno raha ya historia ya Zanzibar ni kuwa na watu ambao wao sio Wazanzibari lakini wanataka kuwasemea Wazanzibari. Nitatoka kidogo somo na utaona kana kuna habari zaidi utanirejesha. Ananiambia mkubwa mmoja katika serikali ya Zanzibar, tunazungumza, ananiambia Mohamed, nyinyi wa Tanzania mtapata shida sana na sisi kwa sababu nyinyi hamtaki kutujua sisi. Nyinyi mmeshikilia Waarabu, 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 Waarabu. Wao unazungumza watu wana vizazi saba na kwenda nyuma vizazi saba, kazika babu zake vizazi saba nyuma huko. Miaka mingapi hiyo? Miaka zaidi ya miaka 600 unazungumzia hiyo. Wewe unakuja kumwambia huyu bibi yake Manyema, ye mwenyewe si haya mwenyewe atakenda huko Omani, hawamuoni kama Mwarabu. Wanajua huyu ana asili ya Omani, majina ndio yale, huyu ndio Riami, wanajua, wanasikia pamoja, huyu ndio Hasani, wanajua ndio majina yale. Lakini huyu si Mwarabu, huyu Mzanzibari. Sasa kitu kimoja ambacho hawa vijana wa Umma Party wao wako mbele ni kuwa ni wajuzi, si watu ambao wanaweza kuambia kuwa kulikuwa na bibi zenu wakifagilishwa barabara na maziwa, wasema watafagiaje? Huwezi kumwambia mtu kama Ali Sultani ama mtu kama naam naam yeye ukimwita Mwarabu yeye mwenyewe anashangaa. Nitakupa kisa kimoja. Huyu namjua kijana bingwa, yeye alikuwa pilot. Sasa wakati anaanza training ndio amekwenda kwenye interview kurusha ndege. Amejibu maswali mazuri, ana pasi nzuri na nini, wakuchukuliwa. Sasa yule anamwambia, lakini bwana wewe watakuja kurusha ndege hapa bwana. Kwa nini wewe ni kurusha ndege nyumbani kwenu Zanzibar? Ananihadithia mwenyewe, tumekaa nyumbani kwangu Tanga. Anasema mimi nikamjibu, nikamwambia ndugu yangu, hebu tuone huruma, hebu tuone huruma. Sisi wazee wetu wameuliwa, wamekimbia Zanzibar kwa kuambiwa wao Waarabu. Sasa mimi Mwarabu nimekuja hapa leo naambia mimi si Mwarabu, mimi Mwafrika, nirudi kwetu Zanzibar nikarushe ndege. Hebu tuoneni huruma. Alimpa kazi ile bwana, akaenda training na akaja kuwa pilot mkubwa sana. Utamjua, wala sio tutamtaja jina. Lakini siku wanaleta gafu ndege hapa Zanzibar linatua hapa mara ya kwanza, wanamwambia wewe bwana, hii ndege wewe ndio katue nyumbani kwenu, tutakupa ndege, wewe ndio captain ulipeleke ile ndege. Na mwenyewe maskini kwa zile seti anasema, maana anasema mimi nilikuwa nimeingia Zanzibar siku ya kwanza, basi nikalipeleka lile ndege na lizungushe ile Airbus, Na huku mimi nafanya announcement, naambia passenger wangu, hapa ndio nyumbani kwangu mimi hapa. Analizungusha akatua. Nimeona kwa macho yangu kwenye television. Ilikuwa, unaweza utakumbuka, ilikuwa ni shughuli kubwa. Wamekwenda kwenye ngazi za ndege, captain ameshuka pale. Wanamhoji. Sasa mwisho yule anamwambia, wewe mbona unasema Kiswahili vizuri kiasi hiki? Wewe nani? Akamwambia, msisemaje Kiswahili Kiswahili? Mimi hapa kwetu hapa mimi. Mimi fulani bi fulani nyumbani kwetu pale bwana. Hii ndio historia. Ananiambia huyo bwana, anasema wamekaa kwenye high table, rais wa Tanzania anazungumza, anasema maneno ambayo hayapendezi. Ile high table nzima imejiinamia, kwa sababu hawa ambao wanawatupia madongo wako pale pale kwenye chakula cha usiku. Kwenye chakula cha usiku anamwambia rais, rais leo umemfedhesha sana rais mwenzako, vipi? Asema hao ulikuwa unawasema wako zake yeye na mtoto wao ndio yule yule yuko pale pembeni, first lady. Unasema? Kabla ndio akamwambia, nyinyi wa Tanzania hamtaki kutujua sisi Wazanzibari na ndio maana mnapata tabu. Laiti ungelijua usingetoa kauli zile. Unajua alimjibu nini? Alimjibu kwa Kiingereza, alimwambia I will never understand you Zanzibaris. Akamwambia naam. Sasa mjifundishe kutujua. Sasa anaposema hapa kuwa kitabu hiki kuwa wao walikuwa wanadai uhuru kwa Mwingereza sio kwa sultani, kwa sababu walikuwa wanajua sultani hana nguvu yoyote ya kutoa uhuru, mwenye madaraka yenyewe ni yeye Mwingereza, yeye ndo atatoa uhuru kwetu sisi. Nadhani somo nimekujibu vizuri, au niongeze?
Naam, somo. Naam, asante, asante. Kwa sababu umeingiza na hadithi ambayo bila shaka ina maana kubwa sana ya kufafanua swala lenyewe, kuelezea kipi ilikuwa ni kipi, nani alikuwa na mamlaka wakati serikali inapinduliwa tangu mwaka 1890 rasmi.
Naam,
Bila shaka kabla ya hafla hii rasmi, kwa maana mahamia wa Uingereza imeanza Zanzibar, ilianza mwaka 1890 mpaka mapinduzi yanafanyika ni zaidi ya miaka 60 baadaye. Uhuru unapatikana miaka 60 baadaye, maana yake tuseme miaka yote 60 hii hakukuwa na mamlaka yote ambayo ina nguvu isipokuwa mamlaka ya Mwingereza ndani ya Zanzibar.
peke yake.
Anasema mwandishi wa utangulizi anasema kwamba Zanzibar ilipata uhuru wake tarehe 10 Disemba 1963 na serikali ya mseto PZPPP ikakabidhiwa madaraka baada ya kushinda katika uchaguzi. Mwandishi anaeleza vipi mapinduzi ya Zanzibar yalivyotekwa nyara na mabeberu wa Uingereza na Marekani kwa kushirikiana na viongozi wakuu wa Kenya, Uganda, Tanganyika ili Zanzibar isiweze kutekeleza siasa ya kisoshalisti ambayo nchi hiyo ilishaanza kuitekeleza kivitendo. Hapa somo tunapata kwa sababu pia ni muhimu sana. Kwanza, la kwa nini ikiwa akina Khamis Abdullah Ameir na wenzake wanaamini kwamba uhuru ulishapatikana tarehe 10 Disemba 1963, walikubali kushiriki serikali ambayo iliundwa baada ya mapinduzi. Maana tuseme pengine walishiriki katika kuzuia umoja usifanyike sawa, lakini waingia katika serikali baadaye. Jambo la kwanza. Jambo la pili, huu ushirikiano ambao wanautaja kwa mataifa mengine yote yaliyozunguka Zanzibar, Kenya, Uganda, Tanganyika pamoja na wabeberu wa Marekani na Uingereza dhidi ya Zanzibar, kwa nini uhasidi wote dhidi ya kijiji kidogo kama hiki?
Nitakwambia kitu kimoja katika pitio nimefanya kitabu cha Ibrahim Hussein, yuko rafiki yangu mmoja mtu hodari sana katika mambo haya ya siasa. Akanipigia simu sasa hivi akaniambia, Mohamed, nimesoma pitio lako na nimekusikiliza ukizungumza. Naona sasa Mohamed umeamua kusema lile ambalo wengi wanalikwepa, kuwa si tu kuwa ilikuwa lazima patokewe mapinduzi sababu, lakini walitizama Zanzibar kama nchi ya Kiislamu, na Nyerere alipata kusema kuwa visiwa hivi vitatuletea matatizo, na kama na uwezo mimi ningeweza kuvivuta mpaka katikati ya bahari ya Hindi nikaviacha kule, hapa tukawa sisi tumesalimika. Mimi siku nilipokutana mara ya kwanza na Ali Muhsin Barwani, yeye alikuwa ameandika kitabu kile Conflict and Harmony in Zanzibar, na mimi nilikuwa nimeandika kitabu cha Abdu Sykes maarufu tunakijua. Akasema imekuwaje yale ambayo yamewafika Waislamu wa Zanzibar ndio yale yale yamekufikeni nyinyi Waislamu wa Tanganyika, kuwa mnacholalamika nyinyi kufanyiwa ndio kile ambacho Wazanzibari wanalalamika kufanyiwa. Lakini jibu lako somo unaweza kulipata leo kuwa baada ya vyama vingi tumekwenda kwenye chaguzi 7. Kila siku somo ili swali linakuja, chaguzi 7. Hatuwezi kusema nini kimetokea, tunaweka staha, lakini hakuna asiyejua hii maana yake nini. Uchaguzi wa kwanza tu ungetegemea labda CCM ungepata Zanzibar, ungepata landslide, hawakuweza kushinda. Matatizo makubwa yakaja, na ya matatizo haya yanajirudia mwaka, yanajirudia mwaka, yanajirudia mwaka. Maana yake ni kuwa Wazanzibari wanataka mabadiliko makubwa. Sisemi kuwa kuvunja muungano, la hasha. Wanataka mabadiliko makubwa, wanataka kura yao iheshimiwe. Na Khamis Abdalla Ameir anasema katika kitabu hiki jambo la kura ili analieleza kwa kirefu kabisa, mwisho wa kitabu analieleza kwa kitabu kuwa Wazanzibari kura zao haziheshimiwi. Naam, somo.
Somo kuanzia basi haya, asante.
Naam. Nakusikia.
Lakini bado maswali yangu mawili hujanijibu bado somo.
Lipi na lipi?
Umetanguliza kunipeleka katika uchaguzi sikuja kuanzia 95 mpaka sasa kujibu maswali ambayo yalitokezea miaka mingine iliyopita nyuma. Kuna uhusiano gani? Nataka kujua kwa mfano, kwa nini watu wa Umma Party ambao wanaamini kwamba uhuru ulishapatikana tayari 1963 Disemba, kwa nini walishiriki kwenye serikali ambayo ilikuja kuondoa uhuru huo?
Naam.
Maana inaweza kufahamika kwamba kwa nini walishiriki.
Somo simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Na mimi nitakuuliza swali juu ya swali. Kwa nini mataifa makubwa yanaunga mkono serikali wanaijua hii haikushinda, lakini wanakubali kuwa sisi tutashirikiana nao? Wenyewe wanasema mradi tuna stable government katika nchi hii, basi tutafanya kazi na hii ili kuweka amani. Nakuuliza swali, unadhani tija gani ingepatikana kwa wao kususa? Wameingia mle kutengeneza mambo,
Mataifa makubwa kama ya magharibi wanapozikubali serikali za
wanajua wameshindwa, wakiona wakubali, wanakubali kushirikiana nao na wanatoa msaada.
kwa maslahi yao, ndio maslahi yao, wanataka almasi, wanataka dhahabu.
Sawa sawa, lakini kuna kitu kingine vile vile, tusiwatoe shukurani moja kwa moja. Somo, tusiwatoe shukurani mara kwa moja na kuona kuwa watu hawauliwi tena. Maana kasema hivyo tunaweza tukamuuliza Maalim Seif. Mimi nishakuzungumza na Maalim Seif, nikamwambia Maalim, mimi haja yangu mimi na wewe tuandike kitabu cha uchaguzi tu, unipe uzoefu wako, tuandike tu kitabu cha uchaguzi tu, kwa sababu mimi Maalim, mimi naamini umeshinda kila uchaguzi, kila rais uliyesimama naye wewe Zanzibar umemshinda. Kwa kura za Wazanzibari zilikuwa zinakutaka wewe utawale. Nataka tuandike kitabu hichi, lakini Mwenyezi Mungu hakujalia tuandike. Na picha tumepiga mimi na yeye, siku namwambia maneno hayo, akaambia hilo jambo zuri Mohamed, naweza kuandika. Sasa usiwalaumu mapati, sawa? Kwa nini walishirika kwenye baraza la katika serikali ya mapinduzi? Wangefanyaje? Wangekaa pembeni, angalau ukae mle ndani uzungumze. Lakini sasa Khamis Abdalla Ameir anakuambia basi jua kuwa tumekuwa mle karibu, akisema msiseme chochote ndani ya bunge la jamhuri, kaeni kimya. Sasa haya ndo tunataka tuyazungumze hapa. Sijui kama nimekujibu vizuri au bado somo hujaridhika na majibu yangu.
Ndio nikataka unijibu kupitia kauli ya Khamis Abdulhamid, lakini
Naam.
Nitaka kujua kwamba ana reason vipi, anatoa hoja gani ya kuhalalisha kuwepo kwa serikali ya aina hiyo ambayo ameizungumzia mara kadhaa kwamba ilikuwa serikali ambayo hakika ilikuwa ni ya kifisadi. Maanake mara nyingine wanazungumzia kuhusu namna ambavyo fedha zinachukuliwa ovyo ovyo kama fedha za mtu binafsi.
Somo, kwa nini unataka kumtwisha mzigo peke yake bwana? Kwa nini unataka kumtwisha mzigo peke yake? Unataka wewe afanye nini? Asuse? Leo tuna wangapi tu? Leo sisi leo hata mimi na wewe tunaikubali serikali na tunajua yule hakushinda uchaguzi. Tunakubali serikali, tunajua hata uchaguzi wenyewe kufanyika ulivurugwa, lakini tunaikubali. Mara ngapi Somo mimi na wewe tunafanya kipindi alafu mimi nakwambia kuwa sisi kuna mambo mengine hatusemi, tunaweka staha kwa sababu hili jambo lishapita na lilopita lizuru, serikali iko pale, hakuna haja ya kumfedhehesha rais kwa kusema maneno mengine ya pembeni kwa la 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 la. Inasaidia nini? Tuangalie mbele, hii ndwele tuiache, tugange yajayo. Sasa Somo hilo swali wala usiling'ang'ania kwa upate jibu kwa Khamis Abdallah Ameir, lakini nafasi bado ipo.
Nashukuru.
Naam.
Kwa nini uhasidi wa mataifa majirani wa chama Zanzibar, Tanganyika wakati huo kabla ya yetu Tanzania bara, Kenya, bila shaka Uganda, kwa nini na wakishirikiana na wabeberu wa wakoloni wa zamani, bila shaka ndio bado wakoloni tulionao Waingereza na Marekani, kwa nini wakawa na uhasidi wote huu dhidi ya Zanzibar na kuhakikisha kwamba kila cha Zanzibar hakiwi baada ya 963?
Kuna kitabu mimi nimesoma, kwa sababu mimi nimesoma enzi za ukoloni, nimeanza darasa la kwanza mwaka 58, na wanaonisikiliza ambao walisoma wengine kwa wakubwa zangu wa wadogo kipindi hiki tusoma sisi cha ukoloni, kuna kitabu kiliandikwa na Mbotela kinaitwa Uhuru wa Watumwa. Kitabu hicho kina propaganda kubwa sana, kinaonyesha vipi Waarabu walivyokuwa wanakamata watumwa na kuwatesa. Kikisoma tukisoma primary school hicho bwana, maarufu kitabu hicho bwana. Sasa unazungumzia watu ambao ni wamesoma kitabu cha Uhuru wa Watumwa, Waarabu wamekamata wazee wao, wamewatesa kila aina, wamefanya kila aina ya ubaya. Unazungumza watu hawa, hawa ndio wanatawala nchi hizo, wanaitizama Zanzibar kama nchi ya Waarabu, hawatizami Zanzibar kama nchi ipo kwenye bara la Afrika. Hawatizami Zanzibar kama nchi iko katika bara la Afrika. Fikiria mtu kama Ahmed Ben Bella. Harith Hassan alizungumza naye uso kwa macho, ipo kwenye kitabu chake kwa ukoloni. Anamwambia, vipi wewe unaunga mkono kuangushwa kwa serikali ya Zanzibar? Ben Bella anamjibu asema, ndio, wale maadui zetu sisi wamekaa wanaungana na mabeberu ambao ni maadui zetu, ndio maana sisi tukapiga vita mpaka serikali yao ikaanguka. Hizi ndio fikra zenyewe, hizi ndio fikra. Sasa kipi kitakushangaza watu kama hawa? Mpaka leo tunavyozungumza bado watu wanaamini kuwa serikali ile ya Mohamed Shamte, na Mohamed Shamte unamuona pale, unamuona Mohamed Shamte pale, basi ile serikali ya Waarabu. Na kichekesho, niwahi kufanya interview na mtu mmoja akawa anamfanyia kejeli Mohamed Shamte eti anavaa kilemba cha Kiarabu. Na mimi nikamchukua nikamwambia, Mohamed Shamte anavaa kilemba cha Kiarabu, sasa tutasemaje na wale ambao wanavaa suti? Tutawaitaje? Waingereza, wazungu, kitu gani? Sasa haya ndio matatizo ambayo sisi tunayo Somo, na inataka mtu ambaye ametuliza ubongo wake kuweza kupambua kwa hizi ni propaganda na huu ni ukweli. Naam. Naam Somo.
Naam, asante. Naam, nipo somo. Asante sana, asante sana kwa ufafanuzi huu. Turudi kwenye kitabu sasa tunasoma kwa mara nyingine. Turudi tumwangalie Khamis Abdallah Ameir anapozungumzia yaliyompata.
Naam.
Maanake mpaka sasa tunadukua kidogo kidogo, hatusemi hasa mahususi mwenyewe anasema nini hasa kilimpata ambacho kinamfanya aweze kumpa kitabu hiki jina la kwamba Muhanga au Haini au mhanga, kipi hasa kilimpata baadaye? Manake ameingizwa jela kwa sababu ya mauaji ya Karume, gari yake ilitumika lakini Karume kupeleka wale wauaji pale Kisiwandui, pengine hiyo ndio kwa sababu ya kuingizwa jela. Umetuambia jela kwamba katika kitabu cha Ibrahim Hussein anazungumzia namna ambavyo alimkuta mwenyewe akipambana na wale waliokuwa wakimtesa, kuonesha jamaa alivyokuwa madhubuti, lakini ametoka jela baadaye. Maisha yalikuwaje baada ya hapo? Manake mwambie msikilizaji hapo kwamba Bwana Khamis Abdullah Ameir tunapozungumza mpaka hivi sasa, Mwenyezi Mungu amjalie kumpa uhai, yupo hai, ni mzima, ana umri wa miaka 94 hivi sasa. Si kwamba ni mtu ambaye kaondoka duniani miaka mingapi nyuma, hapana, mtu ambaye yupo hai, yuko mbele nchi yetu. Nitaka watu waweza kutembelea, kumuona, kuzungumza naye. Kipi kilijiri baada ya hapo?
Khamis Abdullah Ameir ndo nasema kuwa kitabu chake kinatisha, si kitabu ambacho unaweza ukiandika ukakichambua usifikirie mara mbili. Ni yeye hakujiwekea uhariri, amesema kama inavyotakiwa kusema, kiasi ambacho ule mswada wa kwanza alipowaonyesha wachapaji hapa walikikataa kitabu. Mimi nakiita katika uchambuzi wangu, kitabu hiki ni gunia la misumari yenye ncha kali. Si kila kitu unataka uhadithie, unasema hili nalibakisha, basi msomaji aje asome mwenyewe aone nini kasema Khamis Abdullah ndani ya kitabu hiki. Si rahisi kusema kila kitu kabisa, na hajali yeye, hajali baada ya kutoka, hakujali nani alikuwa hai nani amekufa. Yeye anaeleza kama ilivyokuwa. Katika hali kama hii, basi somo na mimi unaonea huruma kuwa tumwachie msomaji aje asome mwenyewe kwenye kitabu hiki nini Khamis Abdullah Ameir amesema. Tusimmalizie kila kitu, tubakishe kidogo na yeye aje akute humu ndani. Limtoke jasho kama jasho linalotoka mimi na wewe hapa. Naam.
Naam. Kuna nukta moja ya somo ambayo ulizungumzia kabla na pengine haimo ndani ya kitabu, lakini kwa sababu ufahamu wako wa historia ni mkubwa sana kwa pande zote mbili za muungano wa sasa wa Tanganyika na Zanzibar na wakati wa mapambano yalivyokuwa yanakwenda, lakini nitakuuliza, ingawa nishakuuliza faragha kidogo kwa maslahi ya watu. Chama cha Umma Party cha Bwana Amir na wenzake kilikuwa ni chama ambacho kinafuata siasa za kikomunisti. Je, kulikuwa na muungano au muunganiko wa vyama kama hivi wakati wa mapambano?
Wapi? Huku bara.
Kwa nini palikuwa na ushirikiano baadaye hapo?
Hebu rudia swali lako nisikize vizuri.
Chama cha Umma Party ambacho kimeelezwa kwa urefu sana katika kitabu hiki, kazungumzia maneno mengi mengi chama hiki, sababu ndio chama chake yeye, kinafuata za kikomunisti, socialist. Na nataka kujua kwamba je, kwa upande wa Tanganyika wakati huo kulikuwa na chama au wanasiasa au tuseme viongozi waliokuwa wanafuata siasa moja kama siasa walikuwa wanafuata watu wa Zanzibar sasa ushirikiano, uhusiano baina yao?
Umenifurahisha sana somo, umenifurahisha sana maana ndio maana nilikuwa nacheka, nimefurahi. Tanganyika kulikuwa na Marxist tena miaka mingi sana. Nitakutajia mtu wa kwanza ambaye Waingereza wenyewe hata katika taarifa zao wamesema huyu ni communist huyu, Hamza Kibwana Mwapachu, mzaliwa mwaka 1913, amekufa 1962. Hamza Mwapachu yeye katika maktaba yake alikuwa na Das Kapital edition ya mwaka 1924, na yeye ndo alileta vuguvugu hili, na yeye ndo alimleta na alimweka Nyerere kwenye kiti kile cha kuja kuwa rais wa nchi hii. Yeye ndo alimleta Hamza Kibwana Mwapachu. Kulikuwa na Stephen Mhando,